La sita tujalie. Tunaelewana? Kumbe asiingie la sita, aingie la tano. Anaruka kutoka la ngapi? La tatu kwenda la ngapi?
La tano.
Hatuna haja ya kumchelewesha. Hiyo ndio sera walioanzisha Laurent. Ndio maana watu wakatoa watoto wapi?
Maskulini.
Maskulini, wakawapeleka Laurent. Na inawezekana kabisa. Kwa hiyo watu wanafanya nini? Wanatizama kwamba ndiyo ni kukuza kiwango cha elimu, lakini wanatizama mutawasito wa watu. Mutawasito wa watu walio wengi 80% darasa la sita akiingia sekondari anamudu. Tumeelewana? Kumbe kuanzia mwaka huu tunaanza mtaala wa nini? Wa primary miaka mingapi? 6. Kwa hiyo yeyote ataifeli atarejea. Awaache wenzio wafanye nini? Tumeelewana? Kwa 80% iendelee, hii 20% ifanye nini? Ibaki ikuzwe.
Sasa kwa hapa haibaki, inaenda tu.
Siku hizi ishaondosha hiyo.
Na
Siku hizi ishaondosha kubaki.
Kwa hapa kwetu haibaki, inaenda tu.
hilo ndio kosa. Tumeelewana? Hilo ndio kosa. Wenzetu sivyo. Wenzetu ukifeli darasa la kwanza, tumeelewana, lazima urejee. Kwa jambo gani lilosababisha tupate upungufu katika elimu yetu? Sababu walimu zetu walikuwa wanatupeleka kwa mtaala wa serikali. Amesha huyu yupo sana ula au vipi? Aende sana wipi pili, aende sana witatu. Tumeelewana jamani? Mpaka wengi wanataharaji kiwango ni kidogo. GSHC kitu hicho haki. Sana ula sana ula. Kapasi na ngapi? 52. Abaki darasani jamani. 52 abaki darasani. Kuanzia 55 ndio fanye nini? Aende juu. Ndio tutamfanya. Tupo pamoja? Mwanafunzi hakupata 55 kwenye somo, anafanya mulhaq. Tupo pamoja? Anafanya mtihani wa pili, sub. Akifeli sub, tumeelewana? Tumempatia fursa ya kwenda na wenziwe. Amekosa hii fursa, abaki darasani. Si tatizo kama hata atahama GSHC akaenda wapi Huda, si tatizo. Sababu sisi tunatengeneza watu, hatutaki wingi wa watu. Wengi wakiwa wazuri fabiha wa neema, lakini wengi wakiwa hali isiyo, tumeelewana? Si tatizo tukiwa na mwanafunzi wapi mmoja, si tatizo. Kwani nyinyi mtaposomeshwa kuna shuruti gani? Si ndio msomesha mwanamke au vipi? Kuna sharti kwamba halwatun? Hakuna. Kwa hiyo kumbe hata mwanafunzi mmoja mtaenda kumsomesha. Tumeelewana jamani? Si tatizo. Baada ya muda wanafunzi wetu popote watapokwenda mtaona watakuwa na tofauti na watu wengine. Wewe umemaliza wapi? Ah, GS. Wewe umemaliza wapi? Ah, GS. Watu wanakubali malezi kwamba wanafunzi wa GS kuwawekea mazingira mazuri ya uajiri. Mwajiri akiona cheti cha GS, tunawajua hao wanafunzi, aingizwe tu, haina haja ya interview, tunawajua hao. Ama kutaka kuzalisha wengi ndio inawapelekea hivyo. Na ndio maana watu walikuwa wanafikiria kwamba tunataka idadi ya wengi. Ndio maana wakasema tutakuja kujiunga ile kozi iliyopita, tutakuja kuisoma baadaye. Hamna kitu hicho. Aliyebaki ndio kabaki. Aliyebaki Bi Amina, aliyebaki ndio kabaki. Kwa hiyo jitahidi hudhuri Bi Amina, ndio fursa yampatikana. Inshallah tumuombee dua Fakiha asije akaumwa. Tunajua vipi tutatengeneza penu. Hatutopatengeneza kupatieni mark. Tutakuiteni tukupikeni, au wenzenu watakuwa hawapo, ili mudiriki yale ambayo yamefanya yamekupiteni. Pointi nyingine ni ipi? Hiyo pointi ya mwisho ilikuwa ni mlioandika mwisho.
Asri al-hadith
Tarudia kusema hapo
Aha, ndio tuseme hivi, hii Asr al-Hadith ilikuwa na sera za kukuza vipaji. Ilikuwa ina sera, malezi ya Asr al-Hadith ilikuwa ina sera za kukuza vipaji vya wanafunzi. Kila mmoja anafuatiliwa na kipaji gani, anaelekezwa katika kipaji ambacho kwamba anakiweza. Watu wakajikuta jamii ina maendeleo ya hali si ya kawaida kwa muda mchache. Sababu gani? Watu walielekezwa katika elimu wanazoziweza, wakaenda wakahudumia jamii moja kwa moja, badala ya mtu kuingia katika fani ambayo haiwezi, mwaka afeli, mwaka afeli, mwaka afeli. Na hali ya kuwa kuna vitu ambavyo kwamba anafanya nini? Anaviweza. Tumpeleke katika vitu anavyoviweza, atakuja kuhudumia jamii huyu.
pale watu wakajikuta jamii ina maendeleo baada ya
Ina maendeleo yaliyokuwa hayakutarajiwa kwa muda mchache.
ulisema kitu chingine pale,
Naam?
yasiyo ya kawaida
ulisema kitu chingine saa zile,
Yasiyo kawaida.
alafu ukasema baada ya kupewa watu sio kipaji, ndio mambo alikuwa kipaji nayo.
Eh? Yasiyo ya kawaida ni yapi? Baada ya yasiyo ya kawaida uliandika nini?
ndio niishie hapo.
Yasiyo ya kawaida baada ya watu kuelekezwa kila mmoja katika fani anayoiweza. Tayari? Kivipi? Sababu tujalie. Kwanza ndani ya jamii tunahitaji tujaribu kuhadidi hapa. Kila mmoja atutajie huduma tofauti na atayohitaji mwenziwe katika huduma zinazohitajika ndani ya jamii. Sababu hivyo vinavyohitajika ndani ya jamii lazima watu waende wasomee. Tunaelewana? Tunaanza kwa huduma gani inahitajika ndani ya jamii?
Umeme,
Kelele,
umeme,
umeme. Tumeelewana jamani? Huduma ya mwanzo. Ya pili
makazi, makazi,
Makaazi, ina maana ujenzi. Huduma ya tatu,
upishi,
upishi. Huduma ya nne,
Madawa,
madawa. Huduma ya nne,
maji,
maji. Tizameni, mama amesema umeme, tunahitaji umeme. Makazi, tunahitaji wajenzi. Upishi, tunahitaji waliobobea katika upishi. Mama alisema nini?
madawa.
Madawa, tunahitaji wana kemikali.
maji,
Maji, tunahitaji mainjinia wa maji. Sasa tuna wanafunzi 20. Hawa wanafunzi 20 wote wanataka waende wasome umeme. Tumeelewana jamani? Haya mahitaji mengine yatatokea. Tumeelewana? Tujalie wakienda kusoma umeme wote watapasi. Watapasi hasa bila wasiwasi, lakini huduma nyingine zitatokea wapi? Tumeelewana? Sisi zinahitajika. Tutaishi bila umeme? Tutaishi bila makazi? Bila dawa? Haiwezekani. Kwa hiyo kumbe tuwalazimishe sasa. Sera ya mwanzo hiyo. Tuwalazimishe. Inapigwa kura. Tumeelewana? Watu ni 20 na mahitaji ni 5, au sio? Wane huku, wane huku, wane huku, wane huku, inapigwa kura.
Vuta majina matano hapo. Yanavutwa majina mane pa. Nyinyi mwende msome nini? Umeme. Majina matano. Nyinyi hivi. Tumeelewana jamani? Njia ya mwanzo hiyo. Hawa wakirudi kusoma tutapata huduma zote hizi kwa wakati.
Mmoja.
Maendeleo hujayaona kwa muda mchache. Badala ya sisi kufanya nini? Kuwaachia watu waende wasome nini? Umeme. Tena tutasubiria watu wengine 20 watuodai kwamba wanaenda kusoma nini?
Uje.
Ujenzi. Unaona? Kumbe umeme tutakuwa tunao, tunachelewa kwenye ujenzi na kwenye dawa na kwenye upishi na kwenye maji safi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo umeme tunaopata baada ya miaka 5. Na ujenzi tukaupata baada ya miaka 5. Na upishi tukaupata baada ya miaka 5, miaka 15. Badala ya sisi kupiga ndege wawili kwa jiwe moja, wote fani zote tano wakarudi kwa wakati wa mmoja, wakatuhudumia kwa wakati mmoja. Ipi bora?
Lakini sasa pale pale
Kwanza kidogo, ipi bora kwanza?
ile ya ku
Ya
Ehe, sasa njoo zungumza.
hapo hapo si unaangalia vile vipaji vyao, si kama unatoa tu kama una
Tulisema wote wana uwezo wa umeme.
wako tofauti, wale watoto wanakuwa wote wako tofauti.
Sisi tumetoa mfano kwamba tuna wanafunzi
kipaji cha.
Kipaji chao cha umeme.
20. Tulitoa mfano kwamba tuna wanafunzi 20 darasani. Wote wanauweza nini? Umeme. Kipaji chao wanauweza umeme. Na wote wakasema tunaenda kusoma nini? Umeme. Tusiwakubalie sababu huduma nyingine tutazitoa wapi? Tumeelewana? Na ndio
Sasa kule unakompeleka kwa kipaji chake hakikunini na saa ingine
huo ndio mfano wa pili tunaotoa. Kwanza tulitaka muelewe kwanza huu. Kwanza huu mfano wa mwanzo umefanya nini? Umeeleweka?
umeeleweka.
Ndio tunafika katika mfano wa darasa, watu wana vipaji tofauti.
Tofauti sasa.
Tutatoa mifano mitatu. Msiwe na haraka. Tumetafuta njia hii kukusomesheni uwezo mnao wa kuchukua elimu yenyewe ingawa ni ya university. Tatizo wale waliokuandaeni walikuwa hawana malengo. Pia nina wasiwasi na nyinyi hamna malengo katika kuwaandaa wale. Maana njia ulizolelewa ndio zile zile utafanya. Ndio zile zile utafanya.
Utazolea.
Utazolea. Ndio maana tunajaribu kukubadilisheni hivi, muende muwe tofauti na wale ambao hawakushiriki hapa. Nyinyi ndio mtakuwa watu wa mwanzo kuanza kuzalisha fikra za mabadiliko pale. Jamani, huu mfumo pale nini? Tumeelewana? Pabadilishwa hapa, pabadilishwa hapa. Nashukuru. Niliwahi kusikia kwamba kuna mbinu watu wanataka kubadilishwa, fulani asisomeshwe somo fulani, fulani asisomeshe somo fulani.
La.
Mimi niliwahi kusikia hizo habari. Tunasoma kule darasani, wale wenzangu wananiambia kule leo, wananiambia tunasikia kwamba mwalimu wa somo la akida anataka kubadilishwa. Tumeelewana jamani? Nikafurahi. Kumbe tukikupatieni turuku tadrisi hapa mtagundua kwamba wenzetu tunakosea katika lipi?
Mipango.
Tunakosea katika kusomesha. Itatokeza baada ya muda wenyewe huda wakasema GSHC mtusomeshe. Tumeelewana? Wakaja walimu kule, nyinyi ndio mkafanya mkawasomesha nini? Turukuta tadrisi. Huko ndio tunakotaka kukupelekea. Mimi nataka muhudumie vyuo vyote vya dini, sababu walimu wote wa dini hawakusoma nini hizi fani. Anamaliza mtu thanawi, tunaelewana? Anasomesha moja kwa moja, hana turuku tadrisi. Hata kama atakuwa mzuri kivipi hatopatia, sababu hawa viwango vyao ni vya elimu ni vidogo. Lazima tizame leo hawakuelewa, niondoke na usulubu gani? Tumeelewana? Ni mbinu mpaka wewe uliwahi kusomeshwa. Kwa hiyo tunafika kwenye mfano wa pili. Wanafunzi ni 20, au sio? Lakini wana nini?
Wana vipaji tofauti.
Wana vipaji tofauti. Tumeelewana? Tena mara hii wanadai wote wanaenda kusoma ujenzi. Tumeelewana? Tukawaachia wasome ujenzi. Je, wote watapasi? Wote watapasi? Kwa nini wasipasi?
Sio fani, sio kipaji chao.
Wana vipaji tofauti. Tukajikuta wamepasi wangapi? Wawili. Hawa wameenda kufanya nini?
Kupoteza muda.
Kupoteza muda.
Tumeelewana jamani? Wameenda kupoteza muda wao. Pia wanatupotezea wetu muda, sababu tutakosa wahudumu katika mahitaji mengine. Si umeme tumepata, ujenzi tumepata tu wahudumu kwenye ujenzi wangapi?
Wawili.
Wawili. Hawa wengine pengine huyu angekuwa na nini? Na uwezo wa upishi. Tumeelewana? Kumbe dufa ijayo tumewasajili tena 20. Baada ya kuwasajili 20 tukagundua wana vipaji tofauti. Mara hii tutafanya nini?
Gawa.
Mara hii hatutowaachia hiari ya kuchagua. Tutawachagulia si.
Sisi.
Tumeelewana? Mwanangu, wewe huna uwezo wa nini? Wa umeme. Uwezo wako ni kemia. Tumeelewana? Na tunahitaji kuhudumiwa kemikali. Wewe uwezo wako ni upishi. Zote ni fani na watu wanahitajika. Kuna mtu asiyekula. Tunahitaji upishi. Watu ukisema kasome upishi anaona upishi. Tumeelewana? Rais wa nchi atapikiwa na mtu hivi? Atapikiwa na mtu aliye na gamba la nini? La upishi. Sababu akipikiwa na mtu wa hivi hivi tutaingia hasara nchini. Kivipi? Atapikiwa vyakula ndivyo sivyo, hawatozingatia lishe yake, atakuwa ni mgonjwa wa kila leo. Tumeelewana? Ghafla afe. Hatuombe hiyo hiyo. Akifa tutaingia tena gharama ya kuandaa uchaguzi mpya.
Mwingine.
Tumeelewana jamani? Au vipi jamani?
Ndio.
Ni gharama kubwa. Kumbe lazima ataimpikia rais awe na gamba. Kuna faculty kitivo kabisa cha upishi. Si maruhubi au kimetoka?
Kipo
Mtu anapata masters ya upishi.
ya
Mtu anapata PhD ya upishi. Tuko pamoja jamani? Ndio hayo yaliyofanyika katika karne hii, katika karne hii. Tuwaelekeze watu kwa mujibu wa nini? Wa vipaji vyao, sababu huduma zinahitajika ndani ya jamii.
vipaji vyao
Wakawaelekeza, wewe una umeme, wewe una nini, wewe una nini, wewe una nini. Wakaenda wakasoma miaka mitatu. Walivyorudi miaka mitatu, ikatokeza mafuriko ya huduma. Mafuriko kabisa ya huduma. Miji ikafurika huduma, umeme wazi, kemikali wazi, nini wazi, watu wakashangaa. Tumeelewana jamani? Ndio ikaitwa kizazi kipya, kizazi cha maendeleo. Tumeelewana jamani? Pointi nyingine hiyo tuliyoizungumzia ni ipi? Mlioiandika mwisho ni ipi?
Ili kuelekezwa kila mmoja katika ile fani yake anayoweza.
Ehe, kipaji anachokiweza, au sio? Na ikatokeza sera
Naendelea au nyingine?
ya
Naendelea.
ndio nyingine, pointi ya pili, watawala kuwakinaisha kwamba wao ndio wasimamie swala la nini? La elimu. Maana watawala wakisimamia swala la elimu kihakiki, kihakikia hasa kihalisia, kila mmoja ndani ya nchi atasoma.
Watawala ndio watasimamia, watawala ndio watawasimamia.
Wasimamie elimu. Maana wakisimamia wao elimu, kila mmoja atafanya nini? Atasoma nchini. Atasoma kila mmoja atasoma kivipi? Nani atatetea?
Sababu ikiwa kwamba ni lazima kila mtu asome, mtawala kishasema lazima kila mtu asome.
na pengine
Na maana utakapompokesha mtoto wako elimu utakuwa umwingia hatiani.
Ehe. Na jingine hilo ni kwamba watawala watasema haramu watoto kukaa mitaani, waende wasome.
mitaani.
Unampeleka mtoto kondeni, unahukumiwa, maana akienda kondeni ndio muda wa kusoma.
Kwa hiyo muda wote wa asubuhi hatumuoni mtoto kondeni. Si ndio mkasikia Zanzibar marufuku watoto wadogo kuwa ni makonda. Marufuku sijui watoto wadogo kupatikana wakati wa asubuhi wanaranda mitaani. Si ipo hapa sheria hii?
Ipo hiyo, fanya kazi.
Jengine utaka kuzungumza Bi Amina.
Jengine pengine watakuwa hawana huduma, wale wanaotaka kusoma pengine itakuwa hawana cha kusomea, ni kama fedha. Kwa hiyo wao wanaweza kuhudumia
Hilo ndio kuu. Sio kila mmoja au amiliki nini
fedha.
fedha za kwenda kumsomesha mwana. Huyu anayempeleka mwana kondeni ni kwamba fikira yake waende walime, baada ya kulima watapata mazao, baada ya mazao waende zao marikiti, baada ya marikiti wanapata shilingi 2-3, mwana anaenda shule sasa. Tumeelewana jamani? Ama likiwa jukumu la mtawala, tumeelewana? Kumbe kila mmoja atapata fursa ya nini? Ya elimu.
Ya elimu.
Hilo ndio kubwa kuliko yote. Tayari jamani? Mpaka muda huu nani hajauona umuhimu wa elimu? Mie sijauona umuhimu wa elimu, mie sijauona. Naomba mnifahamishe umuhimu wa elimu.
Mwalimu, kwanza utufahamishie kwa hoja gani labda hujaona umuhimu wa elimu, maana kuna sisi tu
Mimi sijaona umuhimu wa elimu sababu ndio mpo hapa, watoto wapo huko nyumbani wanalia, na mtoto anyonyeshwe na mama yake miaka mingapi? Miwili kamili. Tena ya nini kwenda kupoteza muda sijui madarsa darsa darsa? Naomba mnifahamishe huu umuhimu wenyewe, mimi sijaona. Nani kati yenu atanisaidia? Naam.
Ilikuwa tunaenda madarasa kwa sababu yule ambaye kule hajamaliza kunyonya ndio tutapata kumjua vipi kumjenga, kumlea vipi. Lakini sasa tukikaa kule tulee tu, sasa tunajua tulee vipi wakati sisi wenyewe hatujasoma.
Moja hilo yawezekana, lakini kuna jengine ma. Mbona siku zote watu madarsa madarsa, lakini hakuna siku waliwahi kusomesha, waliwahi kuwa walimu. Ndio maana mimi sione haja ya madarsa.
Yaani hata kama hajawa mwalimu wa nchi, lakini mule ndani mwake peke yake anakuwa mwalimu.
Akiwa mwalimu ndani mwake na maana amekuwa mwalimu, lakini mimi nazungumza kwamba hawajawahi kusomesha hata ndani kwao.
Japo hajasomesha ustadhi, lakini hiyo kusoma ni amri.
Hawajaandaliwa, halafu hawajaandaliwa kusomesha, hawajaandaliwa maanake pengine wamesomesha
Hili ndio kubwa mama, lakini sio amri. Ni amri kweli, lakini kusoma ni amri, lakini sio hoja ya kufanya ya kusoma.
kwa
Zipo sababu zilizosababisha kusoma iwe amri, ili wasomeshe baadaye. Tumeelewana jamani? Ndio maana ikawa amri, ili wasomeshe baadaye. Lakini tatizo sasa, madarasa yetu tulionayo hayana hata njia za kumfanya mwenye kusoma leo awe ni mwalimu kesho.
baadaye.
Ndio maana ukaona kila leo madarasa watu wanaenda nyumbani pale kila Jumamosi na Juma ngapi? Na Jumapili. Kila Jumamosi na kila Juma, miaka yote Nani aliwahi kutoka hapo akaenda akawa mwalimu? Nielezeni.
Yaani pale nyumbani.
Kuwa mwalimu ndio
Wapo wanaosomesha,
wapo baadhi yao,
Naam?
wapo wanaosomesha.
wapo baadhi yao.
Wallahi hawapo, na kama wapo hawakusoma mtaala wa nyumbani tu. Kuna mtaala mwingine waliosoma pengine pengine. Nyinyi mwasomesha thanawi. Mmeanza kusomesha thanawi muda gani? Si baada ya kusoma thanawi? Si ni mtaala mwingine? Kwani mnafikiri sikujueni? Mimi nakujueni ati madarasani mkienda pale nakujueni. Majina yenu ndio nilikuwa siyajui, lakini nilikuwa najua yule ni mama mke wa fulani. Hivyo
Mtaalamu mwingine ni ustadhi Qur'an.
mama, hivyo kuna mtu aweza kukusahau nyumbani wewe? Kuna mtu aweza kukusahau nyumbani wewe, wakati mzee ndio yupo hapo kila alfajiri.
Huo mtaalamu mwingine wa ustadhi.